Yamejengwa nyumba za watu kule Syokimau, yamejengwa nyumba za watu hapa Machakos, kule Tala tayari wamejenga.
Pevu, mjadala moto kabisa kuhusiana na mikopo na malipo. Fedha zinakopeshwa wanafunzi, lakini wengi inasemekana wanahepa nazo, wenyewe wanalalamika kwamba mambo si mazuri kabisa. Jomo Eric na Les Rabala wako nami studioni, Charles Ringera pamoja na Charles Koech wako nje.
Sababu ya kutuzuia tusikimbie na pesa. Riba iko manake money loses value. So nikupatia 1000 sasa unirudishie 1000 baadaye nimeenda hasara.
Kweli?
Kwa hivyo so unapata manake umeshindwa kulipa, donda lako linaongezewa donda lingine juu. Yaani uko na deni tayari 112, kuna ile 12% interest rate inapanda kila mwaka, alafu kuna hii 5000 shillings penalty kila mwezi. So ningependa ni I'm appealing to Ringera. Kama hii fine wanaweza ipunguza kama 1000 kwa mwezi, ama wasubiri mpaka pale mtu anapopata kazi waanze kukata hata 10,000 wakitaka.
Kwa hivyo wanafunzi wa TVET wajiandae kupambana na haya.
Wajiandae kupambana na haya. Ni mlima, si rahisi kuukwea, ni mlima mchongoma mwenyewe.
Si shwari vile. Bwana Jomo, haya malipo ama hizi pesa mkishazitafuta, mmepeleka ombi, zachukua muda gani kuwafikia?
Yeah.
Muda
Hii funding kufika kwa ngazo ingine ambao pia ni TVET, ambao pia ni muhimu kabisa. Kwa hivyo pongezi sana, ijapokuwa kuna changamoto zingine za kulipa pale na pale, lakini ni muhimu sana serikali imeamua ku extend kwa sababu changamoto za kupata hizi pesa.
Changamoto ya kupata hizi pesa.
Sasa hapa ndo kumekuwa na shida.
Naam.
Kuna changamoto mbili sana haswa. Pesa kuchelewa kuja. Labda wakati mwingine mmefungua semester, mnafaa kulipa karo, lakini wiki 4 zimeenda, wiki 5, na unajua kwa kila chuo kikuu kuna ile nafasi wanakupatia ili unafaa kulipa karo. Kwa hivyo kama hata toka huku nje kuishi, gharama ya maisha inapanda kila siku.
Ni kwa sababu huwa mmejizoesha raha pale chuoni.
Sio raha.
Pesa za HELB zinakuja, mnapewa zile za mfukoni.
Sio raha. Ukijaribu kuangalia ile kiwango cha maisha hata wewe kwako wewe mwenyewe vile ulikuwa unaishi miaka 10 zimepita, si ndio venye unaishi saizi. Na kama HELB ilikuwa inakupatia 5,000 ama 40 ama 60.
Naam. Ukitoka hauna.
Asante Lofty. Pesa kuchelewa inalingana na vile kuomba pesa ni siku gani ambayo inafunga. Wacha nikupatie mfano, ndio tunaona inatakikana kwa huu muhula ambayo tunataka kupeana pesa, halafu tuende kwa wale watu ambao wanatulipa pesa kwa mwezi kwa mwezi, tujumulishe pamoja, tuambie serikali wale wanatulipa mwezi kwa mwezi tuko na bilioni 1 8. Mi na matarajio makubwa ya kwamba tukifikia wiki ya tatu,
Nini huwa kinaendelea? Maanake ule wakati kuna mtu labda hajapata kazi, mwingine ameandikwa, ametafuta tu kibarua anafanya, wala si kazi ya kuajiriwa. Hawa wa vibarua pia wanaweza kulipa ama mnawapa muda mwanzo watafute tafute mpaka wapate ajira? Inakuwaje kwa kile kipindi?
ukiangalia siku hizi Lofty, kabla hujachukua loan kwetu tunakuelimisha kwanza, tunakuelimisha sasa kuingilia maneno ya technical, hiyo ndio itasaidia fikia wakati ya kuanza kulipa, na bodi inasikiza hiyo na hiyo fine inatolewa. Sasa ukiangalia kwa ule ambaye hajapata ajira na yeye hajapata chochote ya kuweza, ndio.
Bwana Ringera, Bwana Ringera, nitakukatiza kidogo kidogo, muda wangu umeniponyoka kidogo, lakini tumepata hoja yako vizuri kabisa. Ambaye hawezi kulipa aje kwenu aweze kujieleza. Shukran sana, nafikiri tutamalizia hapo. Bwana Ringera ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa HELB anasema kwamba wameona sasa